Hivyo wajumbe 11 kati ya 15 wa kamati ya maadili wameafiki kwamba malalamiko yamewasilishwa kwa mujibu wa taratibu. Wajumbe wawili katika kamati wamesema malalamiko haikuwasilishwa kwa mujibu wa taratibu. Kwa maana hiyo, kamati imeridhika malalamiko yamewasilishwa kwa mujibu wa taratibu na mlalamikiwa alistahili kutoa majibu. Baada ya majadiliano ya kina, kamati imekubali kuwa Bwana Tundu Lissu amekiuka maadili ya uchaguzi kwa kutoa lugha za uchochezi na tuhuma zisizothibitika kinyume cha kanuni ya 2.1 A, B, D na N ya kanuni za maadili ya uchaguzi wa rais, wabunge na madiwani za mwaka 2020. Hivyo, baada ya majadiliano ya kina na uchambuzi wa maadili ambayo wawakilishi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wameshiriki kikamilifu, Kamati ya Maadili Kitaifa imeamua kwa mamlaka iliyonayo chini ya kanuni ya 5.11 C na E ya maadili ya uchaguzi wa rais, wabunge na madiwani ya mwaka 2020 kumsimamisha Bwana Tundu Antipas kufanya kampeni za uchaguzi kwa muda wa siku 7, na adhabu hiyo inaanza kuanzia kesho tarehe 3 Oktoba hadi tarehe 9 Oktoba. Hivyo mgombea huyo haruhusiwi kufanya kampeni za uchaguzi mpaka atakapomaliza adhabu yake iliyotolewa kwa mujibu wa sheria. Pamoja na hayo, ana haki ya kukata rufaa katika kamati ya rufaa asiporidhika na maamuzi ya kamati hii ya kitaifa.
Kuwa wa kwanza kupata habari za kila aina kupitia chaneli yetu ya YouTube ITV Tanzania. Cha kufanya, ingia YouTube halafu tafuta chaneli yetu ITV Tanzania. Usisahau kubonyeza subscribe ili uweze kuunganishwa nasi kwa taarifa zetu zote.